Msaada zaidi wa kimataifa wa kukabiliana na uhaba mkubwa wa hewa ya oksijeni nchini India unaendelea kuwasili katika taifa hilo la Asia Kusini, wakati idadi ya vifo vya virusi vya korona ikiongezeka na kufikia rekodi mpya. India imeutanua mpango wake wa utoaji chanjo kwa watu wazima, lakini majimbo mengi yanakabiliwa na uhaba wa dozi licha ya zuio la kuuza nje ya nchi chanjo zinazotengenezewa nchini humo. Kuongezeka kwa idadi ya vifo kumetokea wakati vifaa vya matibabu kutoka nchi za kigeni, ikiwemo viwanda vya kuhamishika vya kutengeneza oksijeni, vikisafirishwa katika mji mkuu New Delhi kama sehemu ya juhudi kubwa za kimataifa. Marekani, Ujerumani, Urusi, Uingereza na Ufaransa ni miongoni mwa mataifa yaliyopeleka misaada ya dharura ikiwemo mitungi ya oksijeni, barakoa na dozi za chanjo. Nchi kadhaa zimesitisha safari kutoka India, huku Nigeria Jumapili ikipiga marufuku wasafiri wote ambao wamekuwa India kwa wiki mbili zilizopita, isipokuwa tu wa Nigeria na wale wanaounganisha safari zao India wataruhusiwa. Haya yanajiri huku India kwa siku ya 12 sasa ikisajili zaidi ya visa 300,000 vya maambukizi ya ugonjwa COVID-19, nchi hiyo ikisajili visa 368,000 kwa saa 24 zilizopita, kufikisha visa jumla milioni 19.9 tangu kisa cha kwanza kiripotiwe nchini humo. Taifa hilo aidha limetangaza vifo 3417 zaidi kwa maambukizi ya virusi vya korona, kufikisha 218,000 vifo jumla vya maambukizi ya ugonjwa huo. Kwingineko, vyombo vya usalama nchini Myanmar vimewafyatulia risasi waandamanaji wanaopinga jeshi kutoa madaraka ya nchi na kuwaua watano miongoni mwao Jumapili tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2021. Maandamano hayo yaliyofanyika katika miji mbalimbali ya nchi hiyo yalishuhudia vikosi vya usalama vikiwaua kwa risasi raia wawili katika mji wa Wetlet, watu wengine wawili wakiuawa katika mji wa Shan na mwingine mmoja akiuawa kwa risasi pia katika mji wa Hpakant. Katika mji wa Yangon, raia wengi walionekana wakilalamikia utawala wa kijeshi na mauaji yaliyofanywa na vikosi vya usalama kwa kuwasha mishumaa. Maandamano ya wananchi hao sasa yameingia katika mwezi wake wa nne tangu yalipoanza mwezi Februari kupinga hatua ya jeshi kutoa madaraka ya nchi hiyo kinyume cha sheria. Jeshi la Myanmar lilitoa madaraka ya nchi Februari mosi mwaka huu baada ya kumkamata rais wa nchi hiyo Win Myint na viongozi wengine akiwemo Aung San Suu Kyi, kiongozi wa chama tawala mwenye ushawishi mkubwa, kufuatia siku kadhaa za mivutano nchini humo. Kisingizio cha jeshi cha kufanya mapinduzi hayo ni madai yake ya kutokea wizi na udanganyifu katika uchaguzi wa bunge wa Novemba mwaka jana mwaka 2020, ambapo kwa mujibu wa matokeo chama tawala cha National League for Democracy NLD kinachoongozwa na Aung San Suu Kyi kiliibuka na ushindi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.